Yetu ya kwanza inazungumzia ni rika gani sahihi linafaa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa staili ya kumwagiana maji na matope na kadhalika. Kuna staili ambayo mara nyingi watu wengi wanatumia sasa hivi katika kuishiana birthday zao, yani siku za kuzaliwa. Mtu anachukuliwa anamwagiwa maji machafu, wakati mwingine mtu anachotwa maji kwenye mtaro, mtaro huo watu wanamwaga maji yao, mwingine mpaka maji taka wanamwagiana, mtu ananuka. Wakati mwingine ndio maji ya kawaida, maji safi yatachukuliwa ndani, mwingine maji ya mapovu atakumwagia, yani kwa staili zozote wanamwagiana. Lakini basi tuangalie ni rika gani sahihi ama sahihi inapaswa kufanya vitu hivi ambavyo wanavifanya sasa hivi ambavyo zamani havikuwepo katika kusherehekea birthday, ila sasa hivi ndio katika miaka hii ya hivi karibuni vimeibuka. Rika gani sasa sahihi? Tunasema hivi kwa sababu katika social media kuna clip ilikuwa ikisambaa kuhusiana na bibi mmoja, mtu mzima maskini ya Mungu, alikuwa amekaa hivi katika kiti, mjukuu wake akaja akidai, jamani, yeye huyu bibi yangu leo ametimiza birthday yake, leo siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo nataka nimpe zawadi nzuri, zawadi ambayo na imani atafurahia.
Bibi mzee kweli, miaka mingi.
Katika kuitazama kwa takriban anaweza kufika hata miaka 90 kama sikosei au 80 na
81 alisema nadhani kama sahau.
Lakini ile video sasa, yule kijana wakati anamfanya bibi yake, kiukweli ilisikitisha, binafsi sijaifurahia. Bibi mtu mzima kimekaa hivi, maskini ya Mungu, akaanza kukipaka matope machafu yale kuanzia kichwani, usoni na kumwagia maji kiasi kwamba mpaka yule bibi akawa yani lile jambo hakulitaka kulifurahia, akawa anamfanya hivyo mjukuu wake.
Na yale maji ni machafu.
Lakini mjukuu alikuwa akionyesha furaha ya kumcheka, jambo ambalo binafsi hatukufurahia. Tungekuonyesha hapa lakini kwa mambo ya kiufundi imeshindikana kwa hilo, lakini vuta picha, vuta image the way inavyokuelezea. Kibibi kimekaa hivi, maskini ya Mungu, kinamwagiwa matope machafu, anapakwa usoni hivi kama poda, mi maji nakwambia dumu kamwagiwa pale mwa. Je, ni rika hili sahihi kweli ndugu zanguni? Lakini usisahau kupitia ukurasa wetu wa Instagram tuambie hapo, tutakuja na comment kusoma. Kwa hapa tuanze ndugu zanguni.
Leo ni Entertainment Friday, lakini mimi nilipokutana na ile video, kwanza nimekutana nao mitandaoni na watu wengi sana walikuwa wakizungumza wakisema yule kijana amekosa nidhamu, wengine wakawa wanasema yule kijana aachiwe laana, sio sawa. Kwa sababu lazima tuwe tuna mipaka hata sisi vijana. Yaani lazima tuwe tuna mipaka kwenye kila kitu tunachokifanya. Kuna vitu ambavyo sisi tunafanya na kuna vitu ambavyo watu wazima hatupaswi kuwafanyia. Hii mitindo ya kumwagiana maji, kumwagiana michanga, mtu wewe unasema michanga, mtu anakimbizwa anachapwa fimbo kazaliwa. Wewe mimi nilikuwa nasoma wakati niko sekondari, mtu kazaliwa kama mwanaume hivi, wanaume wenzake wanamkimbiza, wanamchapa, wanamchapa, wanamwagia michanga, na yeye siku yake siku ya mwingine ikifika naye analipiza. Kwa hiyo unakuta vitu vingine, hebu take a picture labda yule bibi pale kwenda kumwagia maji kakosa pumzi. Kesi ile tope umempaka.
Maji tope zile zinaziba pua.
Haya, maana alikuwa anamwagia maji lile dumu maji machafu mfululizo non stop. Yule bibi anafanya hivi amwache, lakini yale maji yanazidi kwe. Wewe unajua ni jinsi gani maji yakiwa yanaendelea kukumiminikia, kuna namna unakosa hewa. Yule ni bibi mtu mzima, unajua tayari kuna namna afya yake sio kama sisi tulivyo hivi imara. Sasa yule akawa anafanya afu anafanya kama sifa, yani akawa ana record, hey, happy birthday, yani sijui mimi nisema ni mzima kiakili kweli, anajitambua hata kama ni matani kwa bibi amepitiliza. Mimi binafsi siwezi kufanya hicho kitu, lakini kumwagia mamangu maji nishamwagia sana.
Ila ni maji.
Ni maji namwagiaga sana mamangu.
Unajua
Birthday zake namwagia.
tofauti na rika, tuangalie na nani huwa anakufanyia hivyo. Huwezi ukakurupuka wewe mwanne leo ukaja kunimwagia maji. Nilishawahi kukumwagia maji? Sijawahi hata siku moja kukumwagia maji. Na huu utani wa kupitiliza kati ya bibi na mjukuu pia na wenyewe unaweza ukachangia. Unajua pengine mpaka kufikia hatua akafanya hivyo, kuna matani mengine alishafanya kwa bibi yake zaidi hata ya hilo sisi ambalo tumeliona. Kachukua clip hilo tumeona ni la ajabu, kumbe kuna lingine kubwa ambalo amewahi kulifanya kwa bibi yake tena baya, kwa sababu tu ya matani ya kati ya yeye na bibi yake. Lakini tukija kwenye upande wa rika ipi ni sahihi, mimi naona mfanyie yule anayekufanyia. Asiyekufanyia usimfanyie, kwa sababu wewe mtu hajawahi kukumwagia maji, wewe unaenda kumwagia maji. Mtu hajawahi kukupa zawadi yoyote siku ya birthday yako, wewe unaenda kumpa zawadi. Ni nini unamaanisha? Kwa hiyo hii haina rika, ni umfanyie yule anayekufanyia, sio kuchukua matope kuja kumwekea mwanne au kuniwekea mimi wakati mimi sijawahi kukuwekea matope, utanitafuta ugomvi. Na uzuri yule bibi alikuwa tu hana nguvu. Mimi napata picha kimfano ndo angekuwa ni mwanangu anafanya vile, alafu namkuta ndo anamfanyia mama yangu vile. Didi. Niliposti kila mtu, huyo mtoto achukuliwe sheria.
Sheria jamani ifanye kazi yake hapo.
Yeah.
Ni kitu kibaya ambacho amekifanya, japo ndo tunasema ndo siku hizi sijui mambo ya nini.
Alafu pia muda mwingine unajua mtu unaweza kuwa unafanya kitu cha kwamba you're just making fun ama ni burudani, wewe una enjoy tu, unafanya tu utani.
Utani uliopitiliza.
Sasa kuna muda hujui kama huo utani unaweza kupeleka pabaya, unajua eh? Yani pale amefanya akaposti, alitegemea watu watacheka huko, jamani bibi yako mnataniana.
Watafurahi.
Sasa watu wamechukulia, sasa umevuka mipaka.
So vizuri.
Kwa hiyo yule pengine hakuwa anajua madhara yake, na ni vizuri ufikiri kabla ya kutenda. Sasa baadaye ni heri angemwagia kisirisiri, tukajua, wakajua yeye na familia yake na ukoo wao huko kwamba alimwagia bibi matope na maji. Lakini kalikodi, kuna namna lazima tuwe vijana tuna mipaka kwenye vitu tunavyovifanya.
Na ukizingatia pia tunapinga ukatili sasa hivi, ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Alafu mambo mengine ni ulimbukeni.
Ule ni moja ya ukatili. Yule mtu mzima kama vile bibi.
Maskini.
Video mpaka na nani nachapia hapa.
Umechanganyikiwa, umuelewe.
Mimi binafsi katika hili mi sidhani kama kuna sababu aina, sidhani kuna rika kusiwe na rika, sidhani kama kuna sababu ya kusherehekea na birthday kwa staili hii. Upito au muda sasa na wakati. Sipendi na haipendezi. Kwa sababu gani? Mi binafsi kuna siku moja ilikuwa na birthday yangu. Sasa hivi mambo yamekaa sawa ya kiufundi. Kama unavyoona hapo, bibi huyo akipakwa mitope hiyo, sio ya chooni, sio kaenda kuichukua kwenye mtaro, matope meusi.
Hebu lione hilo likaka. Matope meusi hayo kabisa, na machafu hayo.
Angalia bibi hataki, anaonyesha kabisa hataki, lakini yeye bado anaendelea kumfanyia hivyo vitu.
Maskini bibi ona.
Bibi kaona bora ajishike tu, ajizuie.
Ona yale maji.
Kama hiyo haitoshi, mimaji tena shua namwagia maskini bibi wa watu. Vitu kama hivyo. Mimi binafsi sipendi.
Yaani huyo kijana.
Niliwahi kufanyiwa jambo hili na binti mmoja anaitwa Amina.
Ni nani yako?
Huyo Amina mama yake anakaa kule maeneo ya Mwananyamala Swazi. Mama yake nafahamiana naye. Na Amina na tu dada ni mtaani kule. Sijawahi kumfanyia hilo jambo hata siku moja huyo Amina. Sasa hivi yuko University of Dodoma anasoma. Nilikuwa birthday yangu mwenyewe nimeshaenda kuchukua nguo yangu kwa fundi niloishona kwa ajili ya kutoka. Tayari nimeshaupura, nimeshavaa nguo yangu mwenyewe, nimependeza, nimemfuata mlengwa ambaye natoka naye. Alinipigia simu nimfuate na gari kule, nikamfuata. Nilipomfuata mlengwa kule, sasa nimepaki gari.
Umeshapendeza.
Nishapendeza na nguo yangu mpya. Sio, unanielewa, nguo mpya imetoka kwa fundi, ishashonwa tayari.
Ndio imetoka kwa fundi.
Nimeenda napaki gari, wananiita Damwanne, njoo njoo njoo. Nikaenda mpaka pale. Kufika pale kuna kijana mmoja anaitwa Nasa. Leta nikushikie simu yako. Nikamwambia unishikie simu yangu ya nini? Ni lazima bana, nataka nipige mpaka nikikwambia hivyo utakuwa unipi. Si useme tu kama unazima nikupige ukupige. Nikampa ile simu. Kumbe alikuwa anachukua simu yangu ili isiingie maji.
Ili isilowe msingie maji.
Nimesimama pale sina hili wala lile, yalifuliwa maji tokea mchana yaliwekwa kwa ajili ya mimi waje kunimwagia. Yale maji, unajua mapovu, sijui zilifuliwa nini, nguo za aina gani, maji machafu mapovu. Nimesimama doo zima ile pale, doo zima nakwambia, ndoo mbili ndogo ndogo zile mbili. Kachukua doo la kwanza akanifanyia mwa. Unajua niliganda hivi. Akachukua la pili nikamfanyia stop. Unajua niliganda. Nikamwambia sikulia.
Ukulia kweli?
Aliumia nikasirika.
Ila upande wangu wa pili waliuona, kwa sababu wamezoea kila siku wanaona nacheka na tunataniana utani wa kawaida. Sijawahi mimi kuwafanyia vitu kama hivyo, afu ni mdogo kwangu. Yaani sikufikiria yani hata siku moja, sina mazoea ya kufikiria yani kuniingia mwilini kunifanyia vitu kama hivyo. Upande wangu wa pili aliuona yeye na nyumba nzima pale, mama yake, mama zake wakubwa, wote upande wangu wa pili waliuona. Na hawakutegemea, walifikiri mimi ndo ningeanza kuchekelea. Nikamwambia maji mmefulia toka mchana. Kwa nini mnanichukulia kucheka na nyinyi mnanichukulia poa?
Na sijui hata maji amefuliwa na nini.
Niliwapa makavu live mama mtu, mama Amina akawa ananifuata huko ananibembeleza, ananiomba radhi, oh samahani, manake alikuwa anajua tu tena kumwagia maji afu kwa kununulia sio nguo zawadi ya kupa. Nikamwambia sina zawadi ya sina shida ya zawadi ya kijinga. Unajua thamani ya hii nguo nilioivaa? Hii nguo mpya nimetoka kuchukua kwa fundi jioni hii. Natoka mimi saizi. Unanimwagia maji ya mapovu yananuka, maji yamekaa mchana kutwa mmefua huko. Kama mlifulia nguo zenu za ndani. Nilimpa maneno, yani nilikaa miezi sio miwili siongei na yule mtoto. Miezi miwili mpaka inafika miezi mitatu.
Yaani mtu hujawahi hata kwa kumwagia hata maji anakumwagia.
Yaani muda mrefu ulipita sikuzungumza na yule binti. Mama yake akaniomba radhi, mwisho wa siku yakaja akaisha.
Yaani jamani,
Nikamwambia naomba mjifunze, sitaki irudie hii tena hata siku moja.
sio kila mtu anapenda
Alikuwa na mazoea
Sipendi, sio kila mtu
hivi vitu.
mabaya.
anapenda hivi vitu. Haya, ushaniharibia ratiba yangu.
Yaani mfanyia naye kufanyia. Hi?
Mimi saa hizi mimi nataka nitoke, ushanimwagia maji. Haya, nakuvaa nguo gani saa hizi? Nimeshapanga nguo yangu. Alafu mwisho wa siku kile kitambaa nilichoshona kikawa kinachuja sasa. Pale pale nakwambia kikaingiliana rangi.
Rangi.
Nyeupe ikawa nyekundu, kijani, mama zimeingiliana, ni tafrani, yani nilikeleka kupita maelezo. Chapa nakwambia utafikiri nimenyeshewa mvua ya 700,000. Umenielewa sijui? Kwa hivi vitu vinakera, kwa hiyo ifike hatua watu tubadilike. Hata kama mlikuwa mnafanyana, acheni.
Tukue.
Sio tu kwamba oh, fulani hajanifanyia basi na sifa. Hakuna kufanyana kabisa. Yaani ife hii tabia.
Ndio
Kabisa.
Mbona ulimbukeni eh?
anayekufanyia mfanyie, kama mtu akufanyia unamfanyia nini?
Wafanyeni basi vitoto vidogodogo vya shule ya msingi kama vile utani. Na maji mtu mwagie labda kikombe kimoja tu, maji safi. Sio mtu mnamwagia mama maji michafu.
Yaani mimi mwenyewe unajua basi umenimwagia maji, nimwagie maji safi kwa kweli.
Unakwenda kwenye mtaro unachota.
Yaani hata kama ni ya baridi, nimwagie ni maji safi. Safi kabisa, haina shida. Lakini mmeenda mmekuta mchanga mmekusanya huko, mtu ametema mate hapo
Na mimi pia nisingekasirika. Umesikia nani?
Sasa ndio unazaliwa jamani.
chini mmekusanya.
Yaani Najma, nisingekasirika vile endapo angekuwa amenimwagia maji masafi.
Ah, wapi?
Na maji yenye masafi labda ada tu kikombe wa umelua tu kidogo, yani utaona just fun. Lakini umeliweka doo la maji machafu kutwa nzima, nawai tu.
Huyo alikuwa amekuonea wivu.
Nawai tu.
Alikuwa anajua utavaa nguo mpya siku hiyo.
Hawezi kunionea wivu, just mdogo wangu yakaisha, na mpaka leo tuko vizuri, tunaongea vizuri mama yake, lakini ifikia hatua ndugu zangu hii tabia ife.
Tuife ndio.
Kama mnaona bora mnataka kuiendeleza, iendelezeni kwa staili nzuri, maji masafi, kikombe kimoja imetosha kama ada matayasari. Lakini sio mtu unamwagia ndoo mbili, ndoo saba, analoa mpaka mwisho siku anajikojolea. Maanake baridi, yani unajua mtu ukikaa kwenye swimming pool unavogelea.
Unamaliza mambo yako.
Watu wanaogelea kwenye bahari wanafanya mambo yao humo. Yaani mtu anajisaidia haja ndogo kwenye bahari, kwenye swimming pool, kwa sababu anajua hapa mtu anioni. Lakini pia mtu unamwagia ndoo nzima, mwisho wa siku mpaka yale maji yanamuingia, anajikuta tena analiwanda.
Alafu pia huwezi jua, unajua kuna muda mwingine unafanya masiara, likitokea tatizo unasema Mungu wangu kwa nini sikufikiria? Kwa sababu huwezi jua mtu mwingine ana tatizo gani. Mwingine ana tatizo la kiafya ambalo ni baya sana.
Kwa kweli. Tena maji yanashtua.
Kuna kumwagia maji sio kushtua tu, umemwagia maji hajajiandaa, pengine mwenzako hatakiwi kuoga maji ya baridi, umeua. Yaani hiyo ni kesi ambayo hukuwahi kutarajia kama itatokea, ndio kuua bila kukusudia.
Na nani aliyeletaga kaka mchezo kwa kumwagiana
Unaweza kuandamana mahakamani huko.
Yaani hata sielewi huko
maji?
Yaani mimi sioni kama kuna
Instagram mambo ya
Nani huyo?
haja ya kufanya hivyo vitu. Alafu mimi sijui tamaduni imetoka wapi
kuigaiga haya.
Ndio nauliza mimi, nani aliyeleta kaka mchezo?
tamaduni. Maana mimi tamaduni nimeanza kuiona kipindi niko sekondari nasoma St. Matthew, naona watu wakirushiana michanga, mtu anachukuliwa, anasukumwa huko. Jamani amefanya nini mnampiga mwenzenu? Ah, birthday yake leo tamuonesha. Wamempenda na kumchotea maharage kule chini, wamwage maharage.
Mimi pale nyumbani kwetu pale kwa Kopa kuna mtoto mmoja anaitwa John. Wana vikundi vyao hivyo wenyewe. Yaani wakishajua birthday ya mtu pale kuna mtaro mmoja, huo mtaro kuna baadhi ya watu wengine sio wastaarabu. Ikifika usiku wanazibua. Maji michafu inaingia humo, mikojo, ukikaa pale harufu mbaya inanuka.
Inaenda pale.
Basi nakwambia birthday ikifika birthday ya mtu tu, basi ule mtaro ataukoga. Ataukoga taslim.
Tafuta magonjwa hayo ya ngozi huko.
Tena wanawahi kwenda kuchota, wanachukua vikopo, wanakata vya maji, wanachota, wanajaza kwenye ndoo, wanatulia.
Tumwagiane.
Wakishamuona tu yule wanamkamata, nakwambia ukakamata huku wa nguvu, wana wamemkamatia, wanamwagia.
Mwisho atasababisha watu wasio wanasema siku zao za kuzaliwa.
Mwisho wa siku mtu wanaweza wakapata ugonjwa wa ngozi kwa staili.
Tumwagianeni hela jamani. Nataka niwaambie jambo lakini nawaambia tumwagianeni hela. Au unaonaje mwanni?
Kabisa.
Hilo ndo la msingi na ndo la mbolea.
Hiyo itakuwa ni nzuri.
Ndio, hiyo ndo la msingi. Kwa hiyo mimi nakwambia zawadi bora ambayo unaweza ukampa mtu sasa hivi ni kumpa, kumlipia labda au kumpa ofa kwamba bwana, mimi nakupa hii hela, nenda kalipie pale EastAfricaTV, East Africa Radio, kuna festival package. Msimu huu wa sikukuu wanataka kutangaza na watu. Wewe rafiki yangu, naona biashara yako inatakiwa ikue, shika hii hela yako, nenda pale kalipie, nishakupa hela zawadi ya birthday mapema kabla birthday yako haijafika. Huu ndo msimu wa sikukuu festival special package kutoka EastAfricaTV na East Africa Radio. Kuna bando aina tatu ambazo tunakwambia karibu almost kila siku, lakini leo nataka tena nikukumbushe. Bando ya kwanza unapata billboards za TV ads 20, alafu unapata pia hapo hapo radio mention 10, unapata digital post 5, alafu unapata interview 1. Lakini bando la pili unapata billboard TV ads 10.
Matangazo yale yanapita kwenye TV, Maznat Toys, nini Kilimanjaro, sijui nini nini, 10 ndugu yangu, mara 10 tangazo lako linapita. Alafu radio mentions tunapata 5, lakini vile vile digital posts tunapost tangazo lako kwenye mitandao yetu ya kijamii EastAfricaTV, kule Facebook tunapost, tuna share mara 3. Lakini bando la tatu ambalo ni la mwisho, kuna Billboard TV ads 5, alafu kuna radio mentions 3 na digital post 1. Jinsi ya kuwasiliana na sisi ni rahisi sana. Piga namba za simu 0787 633313 au unaweza ukatuma email kupitia sales@eatv.tv, lakini pia unaweza ukatuma kupitia sales@eastafricaradio.com. Jamani, mwisho tarehe 15 Januari. Kwa hiyo imeanza tarehe 10 Novemba mpaka tarehe 15 Januari mwaka 2021. Bado una nafasi ya kutangaza na EastAfricaTV na East Africa Radio.
Ndio.
Basi sawa, tunakwenda mapumziko mafupi mtazamaji, usiondoke, bado tuko na wewe hapa mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Dadas. Tulia.